Gani Bwana, umetutoa mbali kwa yote. Niseme nini? Sina la kusema. Pokea shukurani za moyo wangu.
Kwa yote nashukuru.
Niseme nini? Niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Nafasi ya kukutanika pamoja.
We've been given again a chance to gather together.
Hakuna aliyedhani atakuwa hapa jioni ya leo,
There's no one who thought he'll be here this particular evening,
lakini Mungu alijua tutakuwa hapa.
but God knew earlier.
Ndio maana amekulinda, amenilinda.
That's why He has secured you and secured me too.
Yako mengi ya kukuzuia, kunizuia nisiwe hapa, lakini Bwana Mungu wa mwanzilishi
There are so many that would have hindered us not to come here. But the Lord God of the founder
ametimiza agano lake.
has fulfilled his covenant.
Alituamuru tusiache kusanyika pamoja,
He commanded us not to forsake assembling together, and has fulfilled his covenant,
na ametimiza agano lake kukulinda, kunilinda, kuja pamoja jioni ya leo.
securing you and I and coming together this particular evening.
Ni rehema zake,
It is his mercies.
ni yeye ametuleta,
He is the one who has brought us here.
hatukujileta wenyewe.
We didn't bring ourselves here.
Mwingine ametaka hakuweza, lakini wewe na mimi tumewezeshwa.
One has wanted but was not enabled to. But you and I have been enabled.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiona hivyo, kumwambia Bwana Yesu asante
So when you see that way, we all tell the Lord Jesus, thank you,
kwa kunipa kuona jioni ya leo,
giving me to see this evening,
maana wewe umetaka, si mimi nimetaka, ni Mungu ametaka.
because you've wanted. Not I who has wanted, it's God who has wanted.
Kwa yule hakutaka yuko hapa.
To whom God didn't want is not here.
Kwa hivyo kila saa kukumbuka hayo kwamba hakuna awezaye jambo, ni Mungu atake.
So every time, remember that there's nobody able to do anything. It's upon God to.
Utakuwa mtu wa shukurani kila siku, kila siku, kila siku.
You'll be one who is full of gratitude every day.
Amen.
Amen.
Ukijua ni Mungu atake.
Once you know it's upon God to want.
Ndio Paulo akasema kila ufanyalo semeni Bwana akipenda.
That's why Paul said in everything you do say, God willing.
Bwana akipenda. Bwana akipenda.
God willing.
Bwana Yesu akipenda.
The Lord Jesus to will.
Ndio tuko hapa maana amependa.
We are here because he has loved us to be here.
Si wewe umependa, si mimi nimependa.
You're not the one who's loved. I'm not the one who's loved to be.
Yeye amependa.
He has loved.
Na alipenda tangu.
And he loved from the beginning.
Ndio maana akaja duniani
That's why he came on earth here.
ili kutuokoa na dhambi
That he may save us from sin.
zilizokuwa zimetutenganisha na Mungu Baba.
That he had separated us from the Father God.
Kaiharibu hali ya hati ya hatia, akaifuta, akaigongomea msalabani, akasema imekwisha, uadui umeondoka kati ya mwanadamu na Mungu.
He broke all the written ordinances and nailed on the cross. He said it's finished again. The enmity has gone away between human beings and God.
Ni yeye atakayemwamini Bwana Yesu.
It's upon him who will believe in the Lord Jesus.
Uadui ule wa dhambi ulizozifanya kabla hujamjua Bwana Yesu,
The enmity of sin you committed before you knew Jesus Christ, when you confess Jesus to be the Lord and the Savior and repent your sins,
ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako na kutubia dhambi zako, uadui huo Yesu anauondoa,
Jesus takes away that enmity and you are reconciled back to God.
unaunganishwa na Mungu. Uadui huo utarudi mtu anaporudia dhambi.
The enmity will come back whenever one goes back to sin.
Haleluya! Lakini ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ufufuo kwa imani kwa Roho wake unakuja,
Hallelujah. But once you confess Jesus to be the Lord and the Savior of your life, the resurrection by faith through His Spirit will come.
unapata ondoleo la dhambi.
You will get the remission of sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kazi iliyomleta Yesu duniani.
That is the task that brought Jesus under the sun here.